Katika michuano sita ambayo tumeshiriki barani Afrika.
Ambao ni ligi ya mabingwa.
Yaani ngumu sana kwa msimu ulivyokuwa, kwa sababu unajua watu wanasahau tu upesi. Wakati tunaanza msimu hatujacheza mechi yoyote ile, yoyote ile. Tulivyoanza kuannounce wachezaji wetu, yalisikika maneno haya: wamechukua wazee, wamechukua wachezaji tripu uwanjani, tripu hospitali. Hawa tutawapima umri hawa. Hapo timu yetu haijaonekana popote pale, ikaanza kushambuliwa. Wewe kupata hiyo feeling, yaani vile mshafunga usajili alafu comment negative zinaanza immediately na hamjaonekana. Wazee hao wabovu sijui na nini, kikundi cha wastaafu. Tukasema sawa. Tukaanza pre-season South Africa kwenye Toyota Cup, si ndio? Ambayo mwaka huu unaona wametukata. Unaona wageni hao.
Yaani mabingwa watetezi mmekatwa.
Wenzetu Kaizer hawana ungwana kabisa. Wamechukua Katoko.
Ghana kule.
Naona wameona tukaweka nne pale finali.
Nyie mnaenda kuchukua, nenda kushiriki.
Tumeenda mechi ya kwanza nakumbuka Yanga wanacheza ilikuwa dhidi ya Augsburg, Ya, dhidi ya Augsburg.
Augsburg.
Na timu hiyo ilionekana kwa mara ya kwanza. Tulifungwa 2-1 ile mechi. Na goli alifunga Baleke la kusawazisha. Performance kama ilishtua watu hivi. Ile mechi. Baada ya pale tukacheza mechi ya pili na Galaxy, wala nafikiri TS Galaxy, tukashinda 1-0.
Na Galaxy, eh?
Tukatoka kule tulipokuwa Mpumalanga sio wapi kule, tukarudi mjini huku kucheza Toyota Cup, tukachukua ile kombe. Tukarudi hapa tuko moto kwenye ngao. Mechi ya kwanza tukampiga Simba 1-0. Mechi ya pili Azam kachukua 4. Ndivyo tulivyoanza msimu. Wazee, watu ambao wagonjwa, tukafungua msimu namna hiyo. Tukachukua kwa. Baada ya hapo sasa Champions League ikaja na ligi ikawa imeanza. Hapo ndiko mitihani ilipoanza. Nakumbuka mechi yetu ya kwanza ya ligi tumecheza away na Kagera Sugar. Kama kuna mechi
Pole.
Yanga ilikosa nafasi msimu huu ni mechi dhidi ya Kagera Sugar.
Chalamanda alisifiwa sana ile siku.
Sio Chalamanda. Hiyo mechi bado na mechi alikuwa Kapama.
Kapama.
Kasoro Kapama.
Yaani tulishinda 2, lakini ilionekana hakuna mchezaji bora kwenye kikosi cha Yanga.
Dube nakumbuka ile hatari ile siku.
Naelewa sijui. Sasa hiyo wanasema ilikuwa ni red flags. Kwa sababu mimi ninachompenda engineer ana maono fulani. Ziko hata baadhi ya mechi anaambiaga hichi kidagaa hichi. Dakika tu ya 15. Naambia leo hapa
Akiwa anamaanisha kidagaa?
pazito.
Ndio kidagaa hiki.
Kwa hiyo tufungua na Kagera, akang'ara mechi. Tumetoka kupata mafanikio makubwa pre-season tuko moto, ngao tuko moto. Mechi ya kwanza ya msimu na Kagera tume struggle. Baada hapo tukaenda Ethiopia. Na wale wafanyakazi wa benki sijui wale benki gani sijui wale Ethiopia huko.
TB.
CBE. Tume struggle 1-0 kwa tabu. Baada ya hapo Ken Gold. Kwa tabu.
Baada hapo si mlicheza na tena wale wale CBE Zanzibar.
Ilikuwa Zanzibar hapana.
Hapana.
Ken Gold kwanza.
Hivi kabla ya marudiano ile na CBE.
Kwa tabu. Ndio tukaenda kufukia Zanzibar. Kupiga ile siku 6 yule.
Ndio.
Engineer akaniambia mdogo wangu huu msimu huu naona kama kuna
Vidagaa vingi.
timu tuliyokuwa nayo kwenye pre-season, tuliyokuwa nayo kwenye ngao imeanza kustruggle tournament zilivyoanza. Ina struggle. Unajua hata mechi ya Zanzibar na Ethiopia tulifunga goli nyingi second half. Kama nakumbuka. Tuli struggle first half. Baada ya pale tuko na mechi, si mechi gani imekuja, tuko na shinda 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 shinda. Tukutana na Singida Zanzibar. Mechi ngumu kweli kweli.
Patrick Aussems.
Ngumu ile mechi nakwambia, huyu shahidi alikuwepo Singida. Siku moja kabla ya mechi kwatu. Sisi watu wanasema Yanga na Singida familia, hatu hawajui. Siku moja kabla ya mechi tumepigana sana pale Amani. Wewe mwenyewe. Tumepigana sana, tunagombea uwanja.
Yeah.
Mnataka kufanyaje sasa?
Kwa mazoezi.
Vurugu, ilikuwa vita kubwa sana.
Hiyo story haikuripotiwa tu sha.
Kwa siku moja kabla ya mechi nani alitakiwa kufanya mazoezi?
Sababu huyu alikuwa mwenyeji, sisi wageni.
Huyu ndo mwenyeji.
Shida ilikuja Ilikuwa fikiri kwa muda Muda.
Muda yani kwa kidogo mawasiliano yalikuwa kutoka kwa meneja ndio kutuchanganya.
Mawasiliano yalikuwa meneja wa uwanja kwa hiyo zote mbili zikaja muda mmoja pale uwanjani. Hivyo naamini Musa tulikuwa na train nusu huku Yanga nusu huku Singida.
Mmegawana uwanja.
Baadaye tukaona mbugani ngumi zikaanza, mmoja abidi atoke hapa. Nasema si familia, ngumi zilipigwa Zanzibar.
Bana.
Watu hawajakupata hii story.
Watu hawajui hiyo story ya.
Pale mnakumbuka siku ya mechi kocha wa Singida aligombana na Gamondi wakati wanatoka. Nakumbuka ile siku kocha ni nani Singida yule aligombana na Gamondi fitness.
Nakumbuka.
A day before kwenye training watu wao wanataka kunyana mashati sasa. Kwa hiyo kila mtu analala na dukuduku wake.
Mama kesho nayo
Kesho tukikutana, na watu wanatembea tukakutana wakumbushana. Alafu jana wanaongea sana mpaka waka tena. Baada ya pale tukaenda Dar es Salaam na Azam tukapigwa 1-0. Mechi inayofuatia ambayo sasa ndio ilituweka kwenye kiti na kufanya tathmini yetu ilikuwa Tabora United.
Tabora.
Ile mechi shekhe, achana na matokeo, situation ya timu.
Chuma tatu ile.
Baka alipata red card. Mwamnyeto alikuwa either ameumia au ana kadi tatu za njano.
Ile Khalid Aucho anacheza kama beki wa
Yes.
Jobu alikuwa na tatu za njano.
Jogo njano Mwamnyeto akarudi pale. Mwamnyeto lazima na Aucho. Woka kaumia mechi ya Singida. Kacheza Kibabage au kacheza Nkane
kulia.
kulia. Yaani ikipigwa counter Tabora mnawa contain, mnawashambulia. Wakipiga counter nyie huko Rose na Dunda.
Kile ukimwangalia Chikola unasema
Huko Chikola Yakuba Sonye
Chikola Messi mtupu. Messi mtupu Chikola. Tatu. Na hiyo Yanga inaweza kufungwa. Tatu. Hii nafikiri ndio turning point ya Yanga ilikuwa siku ile. Kwa sababu ilibidi tukae chini tuangalie tathmini.
na Gamondi mlimfukuza usiku ule ule.
Sio usiku ule.
Yaani maamuzi yalifikiwa usiku ule.
Gamondi. Hapana, hapana. Story ya Gamondi watu wengi walikuwa hawajui. Gamondi hakufukuzwa siku ile. Na ndio maana aliripoti mazoezini. Alikuwa anaendelea na program za timu kama kawaida. Tathmini ya timu ilianza kufanywa pale. Guys, ile pre-season ilitudanganya. Mbona kama tulikuwa tuko moto? Ngao tumepiga wakubwa wawili hapa. Tena kwa kuwa dominant. Imekuwaje? Sasa pale ndio ukubwa wa taasisi ya Yanga unapoonekanaga. Unajua taasisi kubwa Musa sio kelele. Taasisi kubwa yenye nguvu, tishio ni taarifa. Yaani Yanga sasa ikaanza kufungua masikio yake kusikia taarifa nyingi. Information zikaanza zinakuja. Shida za hapa, shida za hapa. Unajua unapokuwa unaenda tu hivi hausikilizi. Wewe hujui unaenda wapi.
Na ndio maana huwa zinaitwa taarifa kwa umma.
Information sasa zikaanza kuja. Kwa hiyo kwenye tathmini ile ndo Gamondi watu wakanyoa kichwa. Na ninawaambia leo hii ni exclusive na wapa hapa U Live. Hapa ni nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo nilituaga exclusive hapa, engineer akiniambiaga vipi? Naambia nimeenda nyumbani, nitafanyaje sasa? Na nilikuwa nyumbani naongea na ndugu zangu. Kama kuna maamuzi magumu aliyowahi kuyafanya Engineer Hersi Said ni maamuzi ya kumtoa Miguel Gamondi. Hivi mnajua sio tu nje, hata ndani. Ulikuwa engineer anaongea na mtu, engineer akiondoka mtu anaita mtu mwingine. Engineer huyu.
Mnamteta
Anaongea Gamondi. Nakumbuka siku moja tupo kwenye floor hivi. Ama tuache hiyo story. Yaani kwa maamuzi magumu kweli kweli kuondolewa Miguel Gamondi.
Miguel Gamondi.
Na anaondolewa, mind you, tunakwenda kwenye group stage ya Champions League. Ndio mchezo unakuja mbele hapo Al Hilal Omdurman. Ukumbuke nyuma tulishangilia wakati draw inapangwa. Tunashona wote hao.
Alikisasa haki.
Sasa hako timu tukapewa timu ile ya Yanga ya pre-season ile Augsburg anatafuta katochi pale, uje muofia Al Hilal Omdurman. Timu inacheza mechi 4 ligi inapumzika mechi 4 tena mwezi ujao huko. Kweli? Tunasema hapana. Tuna Mazembe, tunapiga wote hawa. Na kweli tulikuwa tunatupiga na mimi tupige wote hawa. Home and away. Bwana Gamondi kanyolewa. Timu inabidi sasa itafutwe kocha. Nakupa sasa hii exclusive nyingine. Yule nani yule? Ramovic yule.
Same.
Said Ramovic yule.
Mimi Ramovic hakuwa kocha wa Yanga. Kocha wa Yanga, wewe kocha na nini, kocha wa timu gani huyu? Alicheza na Simba hapa, kibongo fulani. Constantino wale.
CS
Ana mwili mwili kidogo hivi,
Ndio.
Mruhusu Algeria yule. Yule ndio anafunga mazungumzo yule. Kila kitu funga mazungumzo, na mimi nikaambiwa na kocha huyu kwa taratibu za kumposti pale na nini. TS Galaxy mmiliki wake ndio alimpigia simu engineer. Bana, yule ana Saidi ameondoka. Yaani for the first time kwenye maisha yangu ya mpira namsikia kiongozi anamuongelea positive kocha anayeondoka. Ni siku hiyo. Bana, anaondoka huyu jamaa, kama mna nafasi mchukueni. He's a good coach. Sisi tumeshindwa kuwa naye kwa sababu quality yake na sisi tulivyo tofauti. Yeye huyu mtafanya mafanikio. For the first time, unajua kawaida makocha na viongozi waga ni chui na paka. Yaani ikitokea pap kila mtu anachukua njia yake. Lakini for the first time ilitoka positive comment. Chukueni. Sasa yule engineer Mwenyezi Mungu amweke. Ana maono. Ana maono sana. Sisi hapa tunapata bahati ya kuwa naye karibu, tunanufaika vitu vingi kwake.